Rasmi kabisa kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki limezinduliwa hii leo, na leo ni siku ya kwanza Septemba 9. Tuko hapa ndani ya jiji la Arusha katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Arusha AICC. Hapa bwana, nimepata bahati ya kuwa na mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ally Shabani Kamwe, naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki katika ufunguzi wa kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Na nikukumbushe tu kwamba ni kongamano la 16. Kongamano la 15 lilifanyika nchini Burundi, na kongamano la 16 tumepata bahati Tanzania kuweza kuandaa kongamano hili. Habari za wakati huu?
Nzuri kabisa Sonata, kwema?
Kwema kabisa. Unajisikiaje kwa Arusha?
Najisikia vizuri, Arusha imekuwa nzuri, hafla yenyewe pia imekuwa nzuri. Tangu tumefika, hafla imezinduliwa, burudani mbalimbali ambazo zimetolewa, tenzi zile, burudani ya msanii Amini, hotuba nzuri ya wazungumzaji ambao wamezungumza, hotuba nzuri ya mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko. Kila kitu kilikuwa perfect na of course pia hata wageni waalikwa tulipendeza. Kwa hiyo shughuli imefana kweli kweli. Unaona vitu hivi?
Kabisa, nami nakuona. Lipi hasa ambalo umejifunza hii leo mara baada ya ufunguzi wa kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki?
Mimi nafikiri nipo kwenye mwendelezo wa kujifunza kuhusu fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mfumo huu mpya ambao pia umezinduliwa siku ya leo, mfumo wetu wa NeST. Nimejifunza kama mfanyabiashara mdogo na nimejifunza elimu ambayo nakwenda pia kuwapa wafanyabiashara wenzangu wadogo namna gani tunaweza kupata tenda za serikali ndani ya mfumo huu wa NeST. Nje ya upande huo wafanyabiashara binafsi, lakini pia kwenye sekta yangu inayotokea sekta ya michezo, pia nimeona mwangaza namna gani sekta ya michezo pia inatakiwa kuingia kwenye mfumo huu wa manunuzi ya umma kupitia mfumo wa NeST, wakapata pia kujua vitu vingi. Mkurugenzi alikuwa anatueleza hapa pia hata tenda ya ujenzi wa uwanja ambao utajengwa hapa Arusha kwa ajili ya michuano ya AFCON mwaka 2027, tenda yake imetokea ndani ya mfumo wa NeST. Lakini pia amegusia namna ambavyo mataasisi mbalimbali ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza mara kwa mara na amethibitisha kwa vitendo kwamba ni mdau mkubwa wa michezo. Pia taasisi hizi ziweze kumuunga mkono kwenye michezo, lakini pia mashuleni, vyuoni kuwe na michezo kwa wingi. Sasa michezo yote inayofanyika huko kuna vifaa vitahitajika. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wapo kwenye sekta ya michezo wanauza bidhaa za sports, ni muhimu na wao kuwa kwenye mfumo. Kwa mimi naendelea kujifunza, naendelea kujua mengi zaidi kadri tunavyozidi kwenda mbele, na hiyo inanipa picha nzuri kwamba napofikia sasa Watanzania mbalimbali, napofikia wafanyabiashara, naporudi kwenye sekta yangu ya michezo, yako mengi ambayo naweza kwenda kueleza wenzangu.
Wewe ni kijana na nyuma yako kuna vijana wengi sana ambao wanakuamini, na tumeshuhudia pia mmefanya uzinduzi wa Young Z. Manake kuna vijana wengi sana ambao wamejiunga na klabu ya Yanga lakini wakiwa ni vijana. Sasa kupitia platform hiyo ambayo tayari umetengeneza wewe kama msemaji wa Yanga, unakwendaje kuitumia kwa ajili ya kuwapa pia fursa zilizopo katika masuala mazima ya ununuzi wa umma hasa hasa vijana?
Yes, swali zuri sana, na one of the benefit ambayo tumeiweka kwenye kundi letu la Young Z kwa umoja huu wa vijana ni kuhakikisha tunawasaidia hawa vijana kupata fursa mbalimbali. Pengine ilikuwa ngumu kuzifikia fursa hizi wakiwa wenyewe, lakini wakiwa ndani ya umoja huu ambako watakutana na watu wengi tofauti tofauti, ni rahisi kuziona fursa na kuziendea. Moja wapo ndio kama hii ambayo imekuja. Vijana wengi sasa hivi ukiangalia wamejibidiisha kuingia kwenye kujiajiri, kuwa wafanyabiashara wa hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Young Z na wewe ni mfanyabiashara, ni kijana unafanya biashara zako, ni rahisi sasa kuifikia NeST, kujua mfumo wetu ni rahisi zaidi. PPRA kukufikia pale pale ambako unaenda kundi letu ukapata uelewa mkubwa na wewe ukawa ni miongoni mwa wanufaika wa tenda ambao serikali imekuwa ikizitoa. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuambia vijana ambao wamejiunga kwenye kundi letu ya Young Z kama mashabiki wa Young Africans, mko sehemu salama, mko sehemu sahihi, kwa sababu fursa mbalimbali ikiwemo hii kutoka PPRA itatufikia na tutaweza kunufaika nazo.
Sasa hivi tumeona kwamba utani wa jadi sio tena masuala ya chuki, vita na vitu kama hivyo. Kupitia utani wenu wa jadi Simba na Yanga, nyinyi kama wasemaji, maana wote tumeona mmefika katika kongamano hili, mnawezaje kwenda kubadilisha Kwa sababu kwenye masuala mazima ya ununuzi wa umma kuna kitu kinaitwa partnership, kwamba wewe una kidogo na mwingine na kidogo, mnakiunganisha kwa pamoja, halafu mnakwenda kuchukua tenda ya serikali na kuifanyia kazi. Nyinyi sasa kama wasemaji, na tumeona kwa pamoja, mnaweza mkaitumia opportunity labda kwa ajili ya kufanya, mmefikiria kwa ajili ya kuweza kushiriki katika masuala ya tenda za serikali kwa kushirikiana?
Yako mengi kweli ambazo taasisi zetu hizi kubwa za mpira wa miguu hapa nchini, Young Africans na Simba, yako mengi ya kushirikiana kwa pamoja. Ni kiasi sasa cha viongozi wetu wakubwa leo vya rais wa klabu ya Young Africans, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba kukaa chini na kuangalia kwa ukubwa wao ni maeneo gani wanaweza kuanza nayo. Unajua, ukiangalia hizi klabu za Simba na Yanga sasa hivi msingi wake mkubwa umebebwa na wafanyabiashara wakubwa ambao wapo hapa Tanzania. Huko upande wa Young Africans tunaye Ghalib Said Mohamed, upande wa Simba yuko Mohamed Dewji. Ni watu ambao wameshikilia, wanasema moyo wa hivi vilabu. Kwa hiyo kuwepo kwao na wafanyabiashara wakubwa ni rahisi kuangalia ni mianya gani unaweza ukaitumia kushirikiana kwa faida hii ya utani wa jadi ambao tuko nao. Kama unavyoona sasa hivi tumekuwa tukitaniana tu mara nyingi, lakini tunashirikishana kwenye vitu positive. Kwa hiyo naamini pia kwenye level kubwa hawa wafanyabiashara wakubwa ambao wamevishikilia vilabu wanaweza kuona mianya wakaitumia, wakashirikiana vizuri. Simba si kwamba hawana wafanyabiashara wazuri, wanao wafanyabiashara wazuri. Biashara moja tu ambayo Simba hawaiwezi ni mpira. Hiyo ndio hawaiwezi hata wafanyeje. Simba ukiwaambia wafanye biashara ya football hapo watafeli, lakini wana watu wazuri ambao wameshafanikiwa kwenye biashara nyingine, ambao Yanga pia tunao wameshafanyia biashara nyingine. Kwa hiyo tunaamini iko mianya na iko fursa nyingi ambazo vilabu hivi vikashirikiana kuweza kusukuma pia mbele maendeleo ya taifa letu.
Kama balozi, umeshuhudia leo pia uzinduzi wa mfumo wa ununuzi wa umma Electronic Nest, na sema lolote na Watanzania ukiwa kama balozi sasa ambaye unakwenda kutangaza mfumo huu wa Nest.
Neno letu ni rahisi sana jamani. Hakuna tena connection za simu, hakuna connection za message, si ujuane na nani upate tenda. Connection sasa hivi ya tenda za serikali ni Nest. Kwa mwambie jirani yako amwambie jirani yake. Connection ni Nest. Kwengine utapigwa huko.